Sukulu yake katika ukoo aliweza kupaishi, hata Ibrahimu alipaishi, na baadaye hata baba yake Isaka akampata mke pale, na tena wakati kwa makimbizi. Alafu ukisoma 27 pale ndipo Rebeka anamwambia kimbia Sharon, ili uende ukae pale katika nyumba ya Labani ndugu yangu. Alafu Yakobo akaanza safari, akaenda. Kuna siku Mungu akinipa nafasi nitaweza kuleta ufunuo juu ya ile nafasi ya Sharon, lakini si katika malengo ya somo ya leo. Ndiyo maana naacha ukoo huu, sababu kuna ukoo mwingine ambao unaukimbilia. Alafu Yakobo akaanza safari. Biblia inasema akaenda Yakobo akatii sauti ya baba yake na mama yake jinsi walivyomwambia, akaenda. Tunaeleza juu ya roho ya utiifu. Siku zote tunatembea na Bwana, siku zote tunatumikia Mungu, siku zote tunataka Bwana aonekane katika maisha yetu. Inatubidi, inatuita sana. Ndiyo maana nawasihi kanisa, hii roho ya utiifu isiondoke ndani ya maisha yako, sababu ikiondoka ndani ya maisha yako unapoteza baraka na mwelekeo wa maisha. Kama ilivyoandikwa, watoto tiini wazazi wenu katika Bwana. Hivi ndivyo katika ulimwengu ya roho imeandikwa, Wakristo tiini Kristo ambaye amewaokoa, ili muweze ukafikia makusudi na malengo ya Mungu katika maisha. Panahitajika kuwa na roho ya utiifu. Hata ndani ya familia zetu panahitajika kuwa na roho ya utiifu. Haijalishi umezaliwa na wazazi wa aina gani, lakini hao wazazi ambao wamekuleta, pana neema Mungu ameweka juu yao ambayo wanaweza kukuelekeza na ukafikia malengo ya Mungu katika maisha yako. Jana nilizungumza juu ya Eli na nikasema ya kwamba Samueli asingeliweza kuwa nabii kama asingaliweza kutembelea kwa yale maagizo, mwelekeo aliyompatia Eli baba yake. Na hapo Yakobo asingalitii sauti ya wazazi na akasema, nimekomaa, nimekuwa na akili, ninaweza kufanya vyangu gisi mimi napenda, wakati yenu wazazi imepita, sasa hii ni wakati wangu. Yakobo asingalikutana na Mungu, kitu ambacho kinamfasilite, kinamrahisisha Yakobo kukutana na Mungu wa baba wake Ibrahim, Isaka, ni roho ya utiifu ambayo tumeiona pale kuverse yake ya 8. Biblia inasema, si verse ya 8, ni verse ya 7. Biblia inasema ya kwamba Yakobo akafanya gisi baba alivyomwambia na gisi mama alivyomwambia, alafu akaenda mahali walipomwambia kwende. Na Biblia inasema katika njia Yakobo akienda akafika mahali fulani akachoka, ikawa usiku, giza likaondoka, alafu akatwaa jiwe. Akafika mahali fulani, giza likaondoka, jua likaondoka, giza ikaingia, alafu akapumzika. Alipopumzika akatwaa jiwe, asema akaifanya kuwa oreille. Najiuliza, nawe ujiulize pamoja nami, eske lijiwe unaweza lifanya oreille? Si unaweza kamata njo vimayani juu ikusaidia, sababu oreille inasaidiaka kichwa kutokuchoka. Lakini haiwezekani mtu kukamata nini? Kukamata jiwe kisha haifanye kuwa oreille. Utachoka zaidi kushindia gisi ungelilala bila oreille. Lakini Biblia inasema, mwandishi anapoandika anasema Yakobo akatoa jiwe kisha akaifanya kuwa oreille. Alipoweka kichwa juu ya jiwe, Biblia inasema ya kwamba akapokea maono, akapata ndoto, na ndoto hii ilimuonesha ngazi ambayo inatoka kwenye ardhi hata mbinguni, na malaika walikuwa wakipanda wakishuka, hapana wakishuka wakipanda.
Sababu nilisema aliyeshuka na kupanda ni Kristo, lakini malaika hawana uwezo ya kushuka na kupanda, sababu watakuwa wamekamata nafasi ya Mungu. Wana uwezo ya kupanda na kushuka. Aliye na uwezo ya kushuka na kupanda ni Kristo, lakini malaika wanaweza wakapanda na wakashuka. Ndiyo maana Yakobo anasema kwenye ngazi akaona malaika wanapanda wanashuka, lakini juu ya ngazi, kwa kichwa ya ngazi kusomee, akaona sasa yeye anayeshuka na kupanda amekaa. Inatufundisha nini maono hii? Inatuonesha mbingu na kiti cha enzi cha Mungu, namna malaika wanavyoinama na kuinuka, wanainama wakiinuka, wakimwabudu Bwana. Alafu wanapopanda wanashuka, wanapopanda wanashuka, ni maabudu wanayoyatolea yule aliye juu ya ngazi. Tena nitarudi pamoja nawe, nitakurejesha mahali hapa na nitakurudisha katika familia, na mahali hapa ambapo umepata maono hapa nitapapatia posterity ama descendants yako watapatawala. Hii itakuwa nchi yao. Hii ni ahadi Mungu anampatia Yakobo katika maono. Alafu tuangalie attitude ya Yakobo. Yakobo anapolamuka, anapotoka katika usingizi, Biblia inasema Yakobo alipotoka katika usingizi, verse yake ya 16, akaamka ndani ya usingizi akasema, hakika Mungu iko katika mahali hii. Akasema hakika Mungu iko mwa hii eneo. Hapana, Mungu iko ndani yangu. Haiko nafasi iliyopata maono. Ni Yakobo ndiye amepata maono, lakini anaposema anasema hakika Mungu iko katika eneo, hapana ndani yangu, katika eneo. Jana nimezungumza juu ya Mungu wa eneo, Mungu wa madhehebu. Kuna nyakati Mungu anajifunua katika madhehebu, na hapo ndipo niliweka mkazo juu ya mazingira hii ambayo Mungu amewapatia. Nikasema usidharau hapa. Leo naongezea, usidharau kisima ambacho Mungu amekichimba kwa ajili ya kukupea maji. Nao nielewa, waseme amen. Narejea hivi, usidharau ama usifikie hatua ya kusahau kisima ambacho Mungu amekichimba kwa ajili ya shuhuda zako. Ninarudia nyuma kidogo katika maisha ya mke wa Musa, aliitwa nani? Sefora. Sefora. Huyu Sefora angelizarau kisima, angelikosa mume, angelikufa shangazi. Kusogelea kisima, kuzogelea kisima, kuzizoesha kisima ndicho kilichompatia mume ambaye anaitwa Musa. Kuna uwezo na neema inayoambatana na kisima. Inarudishwa katika maisha ya binti moja anaitwa Rebeka. Kama Rebeka amempokea Isaka ni kwa sababu alizoea kisima. Alikuwa na zoezi ya kwenda teka maji na kuileta nyumbani. Kila mara anateka, analeta nyumbani, anateka maji, analeta nyumbani. Na katika kuzoea akakutana na Eliezeri. Pana pia katika Agano Jipya mke ambaye tunaitwa huyu mama ambaye Yesu alikutana kwenye kisima, aliyekuwa kahaba, alikuwa na wake watano na wasita hakuwa wake. Mnamjua ule mwanamke Samaritane ule? Okovu anayoipata ni okovu ambayo anatosha kwa kuzoea nini? Kisima. Ambia jirani, jifunze kuzoea kisima. Mwambie tena na nguvu, jifunze kuzoea kisima. Mshike mkono, mwambie jifunze kuzoea kisima. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke angelikuwa na roho ya kuzoea kisima, angelisema leo sitaenda, angelikutana na Yesu. Lakini katika mila na desturi yake, hata kama alizani ni kawaida kuenda kuteka na kurudi, lakini katika ulimwengu wa roho Bwana alikuwa ameifanya kuwa njia ya wokovu. Tafuta kufunua kisima ni nini kwa siku ya leo. Kisima ni kanisa mahali unapoingilia. Hii ndiyo kisima ambacho Mungu amekichimba kwa ajili yako.
Jifunze kuzoea kisima, jifunze kuwa ndani ya kisima, usiliache kisima, usidharau kisima, sababu Bwana amechimba kanisa hili la CIMESTA. Jana nilisema kwa ajili ya malengo na makusudi juu ya maisha yenu. Leo naongeza nasema amelifanya kuwa kisima kwa ajili ya shuhuda na miujiza atakazozifanya katika maisha yenu. Wakombolewa waseme amen. Pana mtu katika Yohana sura yake ya 5 aliyezoea kisima, lakini Yohana anasema ilikuwa birika. Mimi naiona kama kisima. Alikuwa hapa miaka 38, 38, akikaa kwenye kisima. Hata kama hakupata uponyaji, hakuliacha kisima, alikaa kwenye kisima. Alikuwa amejua na kuelewa ya kwamba miujiza itakayotokea kesho inaambatana na relasio yake na ile kisima. Mtu wa kwanza anakuja, anamkutanisha, anapona, anarudia. Yeye hatoki, anabaki. Wa pili anakuja panda 38, na Biblia inasema kila siku malaika alipita akachimua maji, aliyeingia wa kwanza akapona. Maana yake kila siku mtu alipona. Lakini huyu baba hajawahi pona panda 38, mena iko anatemwanye na miujiza ya watu wengine. Unaweza fanya mkanisa veta depuis semester imeanza, haujawahi pokea muujiza, unangojelea ishara, haujawahi pata ishara. Si kwamba Bwana hajakupa ishara inamaanisha ishara yako haiko hapa, haimaanishi hivyo. Kuna muda itakapofikia na Bwana atachimua maji kwa ajili yako. Nataka mzoee kisima, mkuwe telma atashe kwa kisima ambacho Kristo amekichimua kwa ajili ya maisha yetu. Kristo amekiweka hapa kwa ajili ya uponyaji wetu. Kristo amelifanya hili kanisa, amelikubalia lizalike hapa, likomae hapa, akulete hapa, sababu ana malengo na maisha yako kwa ajili ya kisima hiki, na pia kisima kina malengo na makusudi kwa ajili ya maisha yako. Huyu baba angelisemaka nimefanya 30, Mungu hapa hajibi yake, ninahama kwa hiki kisima, ninaenda kukisima ya Msamaria sababu yeye ameokolewa, angelikufa na ugonjwa. Huyu baba angelisema nimefika mu 30, 35, Mungu amenionelea, ameniacha, amenisahau, acha niachane na yeye nirudie nyumbani, angelikufa na ugonjwa. Amen. Amen. Lakini akakaa, akavumilia. Mwaka wa kwanza akavumilia, mwaka mwingine anavumilia, na anashuhudia ishara. Anaona wengine wanapona, anaona waliofanya uzinifu wanakuya na sida wanapona, anaona watu wanashuhudia miguu inaota, anaona watu wanatangaza wema wa Bwana. Panda 38. Acha nikuswali na mimi nijiswali. Ingelikuwa mimi singelivumilia, hata na mimi ningelikata matumaini. Sasa na wewe ingelikuwa wewe, esi ungelivumilia baba kasi 38. Wengine yuko wanakukuta pale wanapata, wanakukuta wanapata. Ungelisemaka akose nisha kuya komove hatua, nibadilishe nafasi, akose tena niende kugoshi, akose tena niende kudroite. Malengo ya yale yote ninayoyasema ni kwamba hata kama haujapokea muujiza hapa, usiliache kisima. Hata kama haujaguswa na Bwana hapa, usiondoke katika kanisa hili. Usiwe na roho ya kutangatanga. Pana siku Bwana atakukumbuka, atafika kwa jina lako na atafanya jambo. Sijui kwa nini ninaweka mkazo kwa ajili ya nafasi. Mashairi ninayopewa ninaposoma, ninapotafakari na kutanisha Mungu wa nafasi, ni kwa sababu analenga watu hapa. Kuna watu katikati yenu walikuwa wamekatishwa tamaa, walisema hii semina ikiisha tunahama kanisa, tunaanza ingilia fasi fulani. Mungu ananiambia nikutie moyo na nikuambie usivunjike moyo, baki hapa, siku zako zinakuja pale mbele. Amen. Amen. Usidharau kisima, usiondoke kwenye kisima. Alafu kisima kwa hatua ya pili ni Kristo. Baada ya kuwa na kisima ya mahali, pana Kisima ya kweli ambaye ni Kristo. Sababu huyu baba akafanya kwenye kisima ya mahali miaka, muujiza wake haikukuwa ndani ya kisima ambacho ni maji, lakini lieu de rencontre ilikuwa kwenye kile kisima. Pendant 38 ans angevunjika moyo sababu yeye hapate neema ya kuingia, angelitoka kisima ambacho ni Yesu angelifika anamkosa. Ndiyo maana formule za Mungu kuwatembelea wanadamu hazifananake. Anaweza kuya kwangu anasema imani imekuponya. Anaweza fika kwako pindu la vazi linakuponya. Anaweza fika kwa mwingine matope yanamponya. Kwa wengine anasema chukua godoro na uende. Ni shida kubwa sana tunapokamata Yesu kama anafanyaka mbele form, na unapenda Yesu ajitokeze mu maisha yako gizi wewe umependa ajitokeze. Hii ni kitu ambacho kinafunga macho na tukakataa kumuona Bwana. Ninamwona Yesu anafika kwenye kisima. Alijua pana baba moja ambaye amefanya 38, hakuwa na mtu wa kumsaidia. Wengine walikuwa na wandugu wa kuwasaidia, lakini huyu alikuwa ameachwa na wote. Na nilisema kila mara watu wanapokuacha, neema ya Bwana ikiwa juu yako, Roho Mtakatifu anakusaidia. Watu wanapokukataa, lakini macho ya Bwana ikiwa juu yako, Mungu anakusaidia. Mungu anakuwa apuya maisha yako. Ndiyo maana katika maisha haya tunayoyaishi, watu wote wanapokukana, watu wote wanapokukataa, maisha yanapokuzungurusha huku na kule, jihakikishie macho ya Bwana haijaondoka juu yako. Jihakikishie mkono wa Bwana haijafupika juu ya maisha yako. Sababu mahali watu walikuacha, mkono ya Bwana inaweza kukunyankula na inakufikisha mbele yao. Hamunielewa? Mngelisema amen kama mnaelewa. Niendelee. Yesu akafika akamwambia, baba, sasa unataka nikufanyie nini? Sikia jibu, anasema sina mtu. Eske hiyo ndio jibu? Yesu anamuuliza unataka nikufanyie nini? Kisha akasema sina mtu. Ninafurahia sana Yesu sababu hata katika repose isiyokuwa repose anasikia repose. Baba anasema sina mtu. Lakini Yesu akajua haiko ile ndio problem. Kuna wakati tunaweza omba maombi inakuwa sasa haina asasi, lakini Mungu na amesikia haja ya moyo wako. Kuna wakati mwingine unaomba omba unaomba, lakini Mungu anaangalia maombi yako, alafu venye amesema haiko ndivyo viko mroho, alafu anatenda venye viko mroho na ukaona mkono wa Bwana. Akamwambia, ndugu yangu, najua shida sio mtu. Kama umeachiliwa kwa sababu ya magonjwa, nikikupa afya waliotoka watarudi katika maisha yako. Halafu Mungu akamwambia, Yesu akamwambia, chukua godoro na uende. Amen. Kisha Biblia inasema akachukua godoro na akaenda. Mungu wa mahali, Mungu wa masehemu, Mungu wa nafasi. Kuna Mungu wa nafasi. Ukifika kwa mfumo, pana Mungu wa mfumo wa ile nafasi ambaye amemiliki ile nafasi. Na sisi Wakristo hapa kwenye kanisa, hii ni propriete privee ya Yesu. Tukifika hapa tuko mshada kisio ya Yesu, nyumbani mwa Bwana. Hili nyumba limejengwa kwa ajili ya jina la Yesu, ili jina la Yesu likae kwa milele mahali hapa. Wote watakaomtafuta wakifika wamuone, wote watakaomhitaji wakiingia wamkutanishe. Kanisa hili tunalitengeneza kama tunaongeza mipaka, ni kwa ajili jina la Yesu liongeze mipaka. Ndiyo maana katika hii prosesisi ya kuongeza mipaka, usijikute kama unapoteza sadaka zako, usijikute kama unatupa sadaka zako, unasaidia jina la Yesu kuongeza mipaka. Na Biblia imenifunza, hata baba wangu wa kiroho aliniambia, kila mara unaposhuhudia Yesu duniani anakushuhudia mbele za Baba. Kila mara unapoongeza mipaka yake duniani anaongeza mipaka mbele ya Baba. Na kama kuna jambo linalolihitaji katika maisha ni kuongezeka mbele za Bwana, sababu ninapoongezeka mbele za Bwana naongezeka mbele za watu. Ndani ya hii processes, usikubali tumalize kuongeza mipaka wewe na hauyaweka sehemu. Leo Siku ilikuwa vers 3 heures du matin. Jambo hili likajitupa ndani ya akili. Halafu nikajiuliza katika mazungumzo na Roho Mtakatifu, nikasema, Roho Mtakatifu, eske katika lile kanisa umekosa mtu mmoja ambaye anaweza kuongeza mipaka? Tuulizane, msie wote hapa, eske mnakosa mtu mwenye anaweza ongeza hii mipaka? Kama ni 20,000 anazitosha muposha na ziti. Hatuyakuwa na mamilionea, hatuyakuwa na wale watu. Na katika yale mazungumzo aliniambia wako watu ambao wanaweza wakafanya hili jambo, lakini nataka changizo ili baraka ziwe kwa wote. Wewe ndiyo maana Mungu hajagusa mtu mmoja. Akihitaji kumgusa mtu aongeze mipaka, anaweza akaongeza, sababu tunaziongeza mipaka za maparsele yetu, tunanunua maparsele, tunajenga magorofa. Hatushindwi kuongeza, mtu mmoja hashindwi. Hata mimi Mungu akinigusa ninaweza kuongeza hapa, lakini anasema kama anaruhusu polepole ni ili changizo liwe, na katika changizo kila mtu apokee sehemu. Ndiyo maana usikubali, narejea, tumalize hii processes na hauyaweka changizo lako. Amen. Yakobo akasema, hakika hapa mahali ambapo hapa Mungu iko hapa, hapa ni mbinguni, hii ni nyumba la Bwana. Nafasi anaanza kupata maono ya kwamba hapa kuna Mungu, hapa ni nyumba la Bwana, hapa ni lango la mbinguni. Yakobo kwa macho ya kawaida aliona kama analala tu juu ya jiwe mahali fulani, lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa ameingia ndani ya nyumba ya Bwana. Acha niwafundishe Wakristo, ndani ya nyumba ya Bwana ndipo ishara, miujiza, maono ya kila ya aina inatendeka, inatokea ndani ya nyumba la Bwana. Kuna nyumba la Bwana nafasi, kuna nyumba la Bwana roho ya mtu. Ndiyo maana chunga sana nyumba la Bwana kama roho, chunga sana na uliheshimu nyumba la Bwana kama nafasi. Amen. Narejea. Siku zote unapewa neema ya kuishi, chunga sana nyumba la Bwana kama roho yako, litunze sana. Alafu Mezali anasema pale ndipo pana chemchemi ya uzima. Linda sana moyo wako, linda sana, angalia, tunza sana. Alafu nafasi ya pili nimesema tunza sana nyumba la Bwana kama nafasi, kama eneo, litunze na uligharamie. Ndugu yetu Yakobo, Biblia inasema ya kwamba alipovumbura ya kwamba nafasi alipokuwa ni nyumba la Bwana, akashikwa na hoga. Verse yake ya 17, akashikwa na hoga na akasema nafasi hii ni nafasi ya kushangaza. Yakobo aliposema, alipovumbula kizi, hapa kwenye niko hakufanani kwenye nimetoka, hapa kwenye niko hakufanani kwenye nilipita, hapa kwenye niko, hii ni nyumba la Bwana, hii ni propriete privee ya Bwana. Kisha wanasema akashikwa na hoga, akajua hapa kuna Mungu. Nataka Wakristo muone Mungu ndani ya kanisa lenu. Si wafurahie Wakristo wanaosema hivi, wanasema ndani ya Sebeka hakuna Mungu. Hawa Wakristo siwataki na siwezi kuwa rafiki yao, sababu mimi Mungu wa Sebeka amenisamehe dhambi, Mungu wa Sebeka ameniokoa, Mungu wa Sebeka amenipaka mafuta, Mungu wa Sebeka amejifunua kwangu, Mungu wa Sebeka ananiinua kila mara, Mungu wa Sebeka ananijibu ninapomuomba, Mungu wa Sebeka ananiponya ninapokuwa mgonjwa. Nimemuona Mungu wa Sebeka. Alafu wale Wakristo wanaosema ndani ya Sebeka hakuna Mungu, usiwafanye kuwa rafiki, watakupotosha katika imani. Ninashangaa kuna wengine hata tunasoma nao, lakini wanajua vigizi ndani ya Sebeka hakuna nani. Hautamuonaka juu akili zako zimekuambia hakuna Mungu. Inatokea kulingana na ujuzi wa mtu, la connaissance. Ukisema ndani ya Sebeka hakuna Mungu, hautamuonaka, bora uhame kanisa. Na washangalia, mnasema hakuna Mungu tena mnapia lungia hapo. Mnasema hakuna Mungu, mnabakia hapo. Si muende mahali palipo Mungu. Wale watu watakao bakia hapa ni wale ambao wamejua ya kwamba hapa Pana Mungu, hakika hapa pana Mungu. Wale watu watakaoweza kumtolea Mungu sadaka ni wale waliojua hapa pana Mungu. Tumemwona Bwana hapa, nimelipata wokovu hapa, nimepata watoto hapa, nimepata ndoa, nimepata afya, nimepata uzima, neema ya Bwana nimeipata hapa. Wale wanatoa kwa urahisi. Sijawahi ona mhubiri aliyemhubiri Yakobo akasema, Yakobo kamata jiwe, fanya monima, mwanga mafuta. Sijawahi muona. Alipojua kuna Mungu, akakamata jiwe alilowekewa kichwa, akalisimamisha kama monima, akamwanga mafuta. Acha nitoe ufunuo nikuendea kumaliza siku ya leo. Hili jiwe ni nini? Nasikia mnawaza ilikuwa jiwe. Nimewaambia mnaposoma Biblia msiisome kwa haraka haraka. Hili jiwe halikuwa jiwe. Niliwaambia kila mara Biblia inaposema juu ya jiwe, angalia Yesu. Sababu Yesu ndiye jiwe, mwamba imara, msingi wa kweli ni Yesu Kristo. Jiwe ni Yesu. Yakobo alikuja, hakuweka kichwa juu ya jiwe. Alikuwa anatupatia revelation dans le Nouveau Testament ya kwamba sisi hatutaweka juu ya jiwe la kuonekana, bali tutategemea juu ya jiwe ambaye ni Kristo. Yakobo alikuwa anaweka njia, alikuwa anatufundisha. Na ndiyo maana nawashangalia watu ambao wanaenda kwenye milima na wanakamata majiwe, wanazisegemea kwa wanasema wataona maono ya Yakobo. Hautayapata. Yakobo alikuwa anatufundisha kama mimi nimeweka kichwa kwenye jiwe, siyo jiwe bali ni Kristo atakayekuja, na wote watakaoweka vichwa vyao juu ya Kristo watapokea maono na watamjua Baba. Ndiyo maana Yesu anasema hakuna mtu aliye na uwezo ya kumjua Baba kama asipomjua yeye. Hakuna mtu aliye na uwezo ya kufika mbele ya Baba asipopita kwake. Yeye anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Yakobo hangeliweza kuona Mungu kama hakuweka kichwa juu ya Yesu ambaye ni njia. Wakristo ninyi ambao mnataka sana kupata maono, kila mara ukilala lala ndani ya Yesu, utatoka na maono. Ukitembea tembea ndani ya Yesu, utaishi ndani ya maono. Ukikura kura ndani ya Yesu, utapokea mambo makubwa na utakuwa msaada kwa taifa. Lakini sisi tunalala nje, wengine wanalala kwa fumu, wengine wanalala mabutiki. Hatulale ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Na hii ndiyo shida ya kanisa ya jioni, na ndiyo maana maono imepunguka, na ndiyo maana tunajikutanisha, tunakauka, nguvu za Bwana haziko, mwelekeo wa Bwana haiko, tunatembea kama watu wa kawaida. Yakobo anasema hapana, siri ya maono, siri ya kumjua Bwana, siri ya kujua nafasi Bwana ameishi ni kuweka kichwa juu ya mwamba ambaye ni Kristo, naye atakufunulia. Alafu Yakobo alipomaliza, Biblia inasema akapatia nafasi jina, akasema hakika hapa ni nyumba la Bwana. Alafu nafasi hii itaitwa Betheli. Alipana jina baada ya kuweka jambo, akasimamisha ile jiwe, akasimamisha jiwe, akaifanya kuwa monima, vile tufrasa ilisema, akafanya kuwa nguzo. Baadaye akamwaga mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu. Siku zote Mungu unamsimamisha katika maisha, unampa nafasi iliyo sawa, iliyo imara. Roho Mtakatifu kama mafuta anamiminwa juu ya Kristo aliye ndani yako, na ukatakaswa na ukawa mtu ambaye ametawazwa kwa ajili ya kazi. Kuna watu ambao wanatafuta mafuta ikiwa Kristo hajasimama. Sijawahi muona Yakobo akimwanga mafuta kabla ya kusimamisha jiwe. Alianza kulisimamisha jiwe, kisha baadaye akamwaga nini? Mafuta. Mafuta inamwangika mahali jiwe limesimama. Mafuta ya Roho Mtakatifu inamwangika juu ya maisha ya mtu ambaye Yesu ameonekana ndani yake. Wakombolewa waseme amen. Wakombolewa waseme amen. Yakobo akasimamisha Kristo ili azidishe maono ndani ya maisha yake. Na ukiangalia tangu siku ile hadi kuendelea, Mungu alikuwa na zoezi ya kukuja ndani ya maisha ya Yakobo tena. Kabla ya hapa alikuwa anajifunua kwa Yakobo kupitia wazazi, lakini baada ya kusimamisha jiwe akamwanga mafuta aliye Roho Mtakatifu, Hata ndani ya nyumba ya Labani Roho wa Mungu alikuwa akimuongoza, anampatia maono. Wakati Labani anasema basi, wakati anasema tunabadilisha system zenye zitazala za tashtash, vile vitoto vya tashtash ndio vyako. Biblia inasema wakati Yakobo alikuwa anaangalia juu, maana yake les yeux fixés sur Jésus, anapomtazama Yesu, Roho Mtakatifu anampa maono, anaona madume zote zenye ziko napanda kwa makondoro za husika zote ziko na ile matashtash. Kisha Mungu anamwambia kishi umeona, njoo vile makondoro zitazaa. Kisha Yakobo anakuwa miliardaire. Tena Labani anabadilisha, anasema pana, wakati zinaanza zalazala ya mistari mistari, hivi ndivyo vile ndio vitakuwa vyako. Tena Yakobo anaangalia juu, maana yake les yeux fixés sur Jésus. Anaangalia tena Yesu. Yesu anamfunulia kupitia Roho Mtakatifu, anaona tena madume zote zenye ziko napanda kwa zile madike ziko na mistari ya kushuka shuka. Tena zinapozaa vitoto vya vile. Hivi ndivyo kijana huyu akatajirika ndani ya nyumba ya Labani. Labani ni mchawi. Labani alikuwa mfumu wa mitishamba. Nimesoma sura ya 28, 29, 30, 31, 32. Nimesoma hizo chapitre zote kwa katika usiku wa leo. Nimeenda kugundua ya kwamba huyu kijana, huyu baba Labani alikuwa mchawi. Na ndiyo maana wakati huyu Yakobo anatoka na mabinti zake, Biblia inasema Rachel aliingia ndani akabeba miungu ya nani? Ya Labani. Na wakati Labani aliwafuata, akaenda kutafuta kumuua huyu kijana ambaye anaitwa Yakobo, Mungu akajifunua kwa mchawi, kwa Labani. Akasema angalisho. Akamwambia angalisho, unamwendea Yakobo, angalisho, ukifanya ujinga, ukisema naye pararogas, nitakuchapa mijeledi. Jihadhari sana kwa kusema vibaya na Yakobo. Alafu Mungu amenifundisha, Mungu ana uwezo ya kuingia ndani ya maono ya mchawi ambaye walipelekea foto yako akuangamize, na akamuonya, jaribu kugusa ile picha, ukigusa picha nitakunyoosha mahali ambapo hauko. Ushikamane na Mungu, mumpende sana Mungu, mumpende sana Mungu, mkamate Mungu. Yakobo hajawahi omba Mungu shughulika na adui. Hapana, Mungu anashughulika na adui, sababu anasema nyinyi mtakaa kimya, mimi nitapigana kwa nafasi yenu. Aliye na muda ataenda soma nyumbani, utapata yale mashairi. Alafu Biblia inasema wakati Labani alipofika mbele ya Yakobo akamwambia, si unaona gesi niko na majeshi makubwa, ningekumaliza, lakini kwa sababu Mungu wa baba yako Ibrahim ya Isaka ameniagiza, amenionya nisikuguse na kukutendea kibaya, ndio maana nakuacha saa sofu. Isingalikuwa Mungu ambaye Yakobo alimsimamisha, maisha ya Yakobo ingelimalizika. Unaishi leo kwa sababu ya Mungu. Kila mara naambia Wakristo, hamujui vitu ngapi wanavifanya kwa ajili yenu katika ulimwengu wa giza. Hamjui. Kuna mtu ambaye amechukua picha yako anasema huyu mumuue kafara. Lakini mchawi alipotaka kuanza kufanya kafara, Roho wa Mungu akamwambia angalisha, utapata paralisi. Akaacha. Nijua wapi yake kuambia. Kuna mtu mmoja akakata kikwembe yako akaenda na ile parti mahali fulani, akasema huyu mumuangamize, mumfanye kisheta ama mumparalize. Wakati mchawi anaanja, Mungu anamwambia wewe kijana, ukiweka ile kwenye matambikio uko maiti. Haujui sababu hakukuwepo. Lakini haya yote Mungu anayafanya kwa ajili ya wana wanaompenda. Haya yote Mungu anayafanya kwa wale watu wanaomtumainia. Haya yote Mungu anayafanya kwa wale watu ambao wamejitoa kwake, wamemsimamisha na wameweka mafuta ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yao. Nampenda sana Mungu. Haujui wangapi walitamani kuwameza watoto wenu. Hamuwajui. Mungu amepigana vita msivyovijua. Mungu amewashindania mahali ambapo wangelimaliza maisha yenu, lakini Mungu amewatetea. Ukitaka kunielewa vizuri, nenda katika kitabu ya Nomba, Hesabu, mahali ambapo huyu kijana aliyekuwa Balak, si mnajua habari za Balak pamoja na Balaki na taifa la Israeli. Biblia inasema Balak alipoona namna gani taifa la Israeli linakuja na nguvu, akatamani kuwamaliza, na akajua hawezi kuwamaliza asipoona mtu aliye na uwezo ya kulaani taifa. Mnajua katika uchawi kuna madegree. Kuna mchawi ambaye anaweza kuroga mtu ukapata mguu inauma, lakini mchawi wa kuroga taifa inaomba awe amepanda madigrii, amepata mapeta za kila aina. Alafu Balaam alikuwa na uwezo ya kulaani taifa, hapana mtu, taifa mzima anailaani na laana ikapata taifa. Alafu Biblia inasema Balak akakuja na sadaka, akawatuma watu ili waende kwenye Balaamu alaani taifa la Bwana. Alafu huyu kijana alipotaka kufanya yale mizaha, Biblia inasema Roho wa Bwana akakuja kwake akamwambia, wewe Balaamu, hauwezi kufanya kitu ambacho sikukwambia, na hauwezi kulaani taifa ambalo mimi Mungu nimefanya nini? Nimebariki. Eske taifa la Israeli liliomba Mungu tetea, Mungu wamemsimamisha Mungu, wamemtumainia Mungu, na Mungu anafanya maintervention asizozijua. Biblia inaonesha Balaam akivuka hiyo shairi, akapanda juu ya punda, akaenda kuangamiza Israeli. Kwenye njia Mungu akafungua macho ya punda, ikaona malaika na upanga. Ikiwa Balaamu mchawi hakuona malaika na upanga. Kuna mtu ananielewa? Wanaenda kwenye punda, punda ikakuwa spiritual kushinda Balaamu. Punda ikawa na macho ya kuona malaika Balaamu asiyemuona. Balaamu akasema punda tuende. Punda inasema sitaenda, nimeona mkubwa kukuzidi. Anachapa fimbo ya pili, tuende tulaani. Anasema sitaenda, nikienda ninakufa. Balaamu anasema twende mbele. Punda ikamwangalia Balaamu, hamusikie ile maneno. Punda ikamwangalia Balaamu, ikamwambia Balaamu, tangu utoto wako mimi nakubebaka kwa hii mgongo, si akatalaka kukusikiliza. Ukiniambia tuende tunaendaka. Hawezi jiuliza kwa nini leo nakataa kuenda. Wewe mjinga. Punda ikawa mhubiri, ikawa nabii ya Balaamu, ikamwambia Balaamu, Mungu saidia kipofu kione. Kadiri Elisha alivyoombea Gehazi, akamwambia fungua macho ya huyu aone. Balaamu alipoangalia kaona malaika na upanga mkubwa. Biblia inasema akaanguka kifudifudi. Mungu anaweza akatumia nyama ihubiri habari njema. Mungu anaweza mtu aliyetamani kumaliza maisha yako. Wewe baki kwenye kisima cha nafasi, baki kwenye kisima cha Roho ambacho ni Kristo. Baki ndani ya Yesu na utaishi salama. Kuna siku moja, nadhani kumepita siku mbili, nimepitia ndoto. Ndoto hii kuna mtu aliyekuja kunitafuta, lakini amepigwa, najua mahali alipo, anamjua Mungu ninayemtangaza. Nilipitia ndoto. Mimi sirotake ovyo ovyo, nikipata ndoto ni maono. Alafu katika ndoto hii nikaona watu wakaja na gari, majeshi makubwa, wakakuja kuteka nyara parcele fulani, na nikasema ile parcele ilikuwa kanisa. Alafu wakakuja kuteka nyara, wakafanya piage piage piage. Alafu walipoenda walianza piage usiku mpaka 5h du matin, mabandia wasioogopa wakamaliza piage, lakini hawakuua mtu. Alafu wakapakiza mizigo ndani ya gari, wakatafuta kuondoka. Nikasikia Roho wa Mungu ananiambia enda uangalie plaque ya ile gari. Alafu nikatoka ndani ya nyumba, nikaenda nikaangalilia, nikaona plaque ya gari. Kisha mmoja akasema ameona plaque ya gari. Wakashusha mtu mmoja aende anipige masasi animalize. Alipokuja kunimaliza nikakimbia ndani ya parcel, nikazunguka nyuma ya nyumba, akaniambia ambaye ameingia iko wapi? Wakasema hatujamuona. Kisha wakati aliendea nyuma ya mafika, kijana mmoja akaniambia pita hapa ndugu yangu. Nikapita nikatokea nje, nikaanza kukimbia, akanifuata. Na mnajua katika ndoto mtu anayekufuata anakuwa spidi kukuzidi.
Si ndio vile mnalotaka nani? Hata unakimbia namna gani, hata uwe na saha moja mbele yake, atakufika hapo. Na ukivichama anajuana kwenye ulivichama. Alafu nikaenda nikakwepa, nikashuka, nikashuka. Baada ya kufika mbali kwenye barabara karibia ya tatu ya nne, nilipogeuka nikamuona yuko nyuma yangu. Alafu nikasikia Roho Mungu anasema usikimbie, ponda ye, maliza ye. Nikajiuliza ana bunduki. Alafu hapa nimekuwa na experience ya mamai mai katika ndoto. Hakika Mungu ni antibal. Huyu baba akagusa, akaingiza mambo, akachapa masasi, hakuna risasi lililonikamata. Nikaita nikasema bandia, watu watatu wakakuja, lakini hawakunisaidia. Wanasema ni bandia huyu, mbona inakuwa kama umemkosea? Nikasema sijamkosea, wamefanya gafe hapa juu, lakini mimi nimeona plaque ya gari. Shida yangu ilikuwa kuona nini? Plaque ya gari. Akapiga masasi, Roho akasema kamata jiwe, ponda kichwa. Ni mara yangu ya kwanza namuua mtu. Hakika nilikamata jiwe, jiwe ambalo alilolisegemea Yakobo. Nilikamata jiwe ndani ya ndoto, nikaponda kichwa pasipo huruma, nikaponda kichwa ikapasuka, nikaponda kichwa ikaregea. Kisha Mungu akanionyesha watu wengine watatu ambao walikuwa na masiraha. Walipoona nimeponda jeshi mkubwa, wakakimbia. Nikaelewa kuna mtu aliyenipiganisha katika ulimwengu wa roho, kuna mtu anayepiganisha kanisa, lakini ameanguka, na wale wanaomzunguka watashindwa. Nilipomtafuta katika maono sikujua ni nani, lakini nadhani kuna mtu anayepiganisha kanisa. Na kuna siku moja hapa nimesema namuua akiendelea. Amenifuata kwenye ndoto, nimemwangamiza. Maana yake hakuna tena siku atasumbua kanisa, kazi zake zimeisha. Msiogope mashetani. Sisi tulio na Bwana hata katika ndoto tunakuwa washindi. Kuna zingine ndoto mnazipitia mnawaza ni ndoto, akumbe katika ulimwengu wa roho ni kweli. Ndugu yetu Yakobo alipomaliza kufanya yale, akaweka nadhiri. Alipoweka nadhiri, ndiyo maana tunasema katika wiki hii jifunze utaweka nadhiri gani mbele ya Bwana. Utaweka nadhiri gani mbele ya Bwana kwa yote Mungu ameyafanya, kwa yote Mungu atakayokutendea. Umesema Mungu nijengee nyumba, Mungu nipatie uwanja, Mungu nipatie magari, Mungu niboreshe kazi. Umemwambia Mungu mahitaji kama Yakobo alivyosema, Mungu ukienda pamoja nami na kunipa mavazi na kunipa chakula na kunirejesha katika nchi yangu na salama, hakika utakuwa Mungu wangu. Akaweka nadhiri. Nao umeleta maombi. Ndani ya yale maombi weka nadhiri ya mwaka. Halafu Yakobo anatoka ndani ya nyumba ya Labani. Mungu anakuja maisha ya Yakobo, verse ile ya 13 ya 31. Mungu anakuja katika maisha ya Yakobo. Sikiliza gizi anajipresent. Sikiliza presentation. Mchungaji tusomee. Yakobo ameshimamisha jiwe na kumwaga mafuta na ameita nafasi, amebadilisha jina ya nafasi, sababu Biblia inasema na zamani walikuwa wanaita nini? Luza. Lakini Yakobo akasema hapa ni wapi? Ni Betheli. Alafu baada ya nyakati Yakobo ameenda katika nyumba ya Labani, Mungu anakuja anamwambia, sikiliza verse yake ya 13, anasema nini?
Mimi ni Mungu wa Beteli,
Mimi ni Mungu wa Betheli. Hapana Mungu wa Luza. Mimi ni Mungu wa Betheli.
huko ulikotokea.
Tunamaliza mchungaji, twende polepole. Akamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli. Hapana Mungu wa Ibrahim. Anabadilisha. Mungu wa wapi? Wa Betheli. Haseme Mungu wa Isaka. Anasema Mungu wa wapi? Wa Betheli. Kuna mtu ananielewa hata kama sijaongea? Yakobo mbele walimwambia mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Ibrahim. Lakini hapa Mungu anabadilisha, mimi ni Mungu wa nani? Wa Betheli.
Ina uwezo ya kuacha Mungu anaishi katika jina ulilopatia nafasi. Sadaka zina uwezo, utakaso wa maisha, utakaso wa kiroho, maisha yako pamoja na Mungu ina uwezo ya kumleta Mungu akajiaproprie kitu ambacho umekianzisha. Mungu anaweza anajiaproprie familia ambalo umelianzisha. Mungu anaweza anajiaproprie kazi, biashara, shamba ambalo umelianzisha, na akasema kuanzia leo nakuwa Mungu wa shamba ya mtu fulani. Kuanzia leo nakuwa Mungu wa kazi fulani ya mtu fulani, kulingana na mahusiano. Kama unanielewa semeni amen. Mungu wa Betheli, ongeza mchungaji.
Huko ulikotokea mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa.
Mungu anatimiza ahadi. Mungu anatimiza maombi ya kijana. Kijana alisema nikienda ukanipa chakula, ukanipa mavazi na ukanibariki na kunirudisha katika nchi yangu nikiwa mzima, hakika utakuwa Mungu wangu. Akamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli, mahali uliposimamisha monima, uliposimamisha jiwe na ukamwanga mafuta juu yake, mimi ni Mungu wa mahali pale. Leo nimekuja kutimiza maombi uliyoomba na kuwa mwaminifu kwa ahadi niliyokupatia. Ondoka na urudi mahali ulipozaliwa. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anajibu maombi. Mungu wetu anasimamisha ahadi zake. Mungu wetu si kama wanadamu wanaokuahidia leo na kesho wakageuka. Mungu si kama mume, Mungu si kama mke ambaye anaweza kuja kubadilika baada ya kufunga harusi. Hapana. Mungu si kama watoto ambao mnawazaa wakiwa wataratibu, baada ya miaka fulani wakawa shida ndani ya familia. Mungu si kama mwanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Alimwambia nitakurejesha, akamuomba ukanirejesha, na tunaona Mungu akimrejesha. Maombi ambayo umeileta mbele ya Mungu, Mungu ayakumbuke katika mwaka huu. Ulioiomba 2017, Mungu aikumbuke na kuijibu mwaka huu. Yale maombi uliyoiomba 2010 umeanza hata kuisahau. Umewaza maisha ni kawaida, shida lako limekuwa kawaida. Maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akumbuke yale maombi kupitia kazi umeifanya katika wiki hii ambayo imepita, na alete jibu katika maisha yako. Na Mungu wa Biblia, Mungu wa nafasi na kanisa hili, awe Mungu wako katika mchana wa leo kwa jina la Yesu. Mumupende Mungu sana, mumuheshimu Mungu sana, zaidi sana Mungu wa cbca cimestan. Msiwe munaomba Mungu wa Makiso. Muache Mungu wa Makiso kwa watu wa Makiso. Msiwe munaomba Mungu wa Kabondo. Wa Kabondo ni omba Mungu wa madhabahu ya wapi? Ya cimestan. Amen. Eske mnanielewa? Mungu wa madhabahu ya wapi? Ya cimestan. Mungu wa Betheli atakuya kesho katika maisha yako na atakwambia mimi ni Mungu wa wapi? Hatakuja tena kama Mungu wa Israeli. Akikuja leo anasema mimi ni Mungu wa Israeli, ule ni bandia, sio Mungu. Akikuja leo atasema mimi ni Mungu wa cbca, mahali ambapo unajua, sio unajua Israeli. Alijifunua kwa watu wa Israeli kama Mungu wa Israeli. Lakini leo yule yule Mungu wa Israeli anaweza kuja ndani ya maisha ya Reverend na akasema mimi ndimi Mungu wa hapa cimestan. Nimesema Mungu ni Mungu wa nafasi. Sijasema Mungu wa Kongo kadiri wengine wahubiri wanasema Jili Mulino na wengine. Nasema Mungu anaweza akajifunua kwako na akakamata mazingira unayoyaishi akasema mimi ni Mungu wa hapa. Yule yule Mungu wa Biblia. Amen. Muishi Mungu wa kanisa hili la cbca cimestan. Mungu wa cbca ajifunue ndani ya maisha yenu. Mungu wa cbca awaguse na kuwatendea mema. Mungu ambaye cbca imetufundisha kupitia Biblia, yule Mungu ambaye habadiliki Asimame wima katika maisha yenu na kuwatembeza chini ya neema. Mungu wa cbca ambaye amekuokoa akuinue kibiashara na kuongeza sifa na jina lako. Mungu wa cbca haokoake tu, anatajirisha pia. Haokoake tu, anatenda na miujiza. Haokoake tu, anafanya na mambo. Mambo hamujaelewa, ameelewa. Mambo makubwa, mambo makubwa. Huyu Mungu wa cbca ndio mwenye amefanya Josué gisi mko mnamuona leo. Huyu Mungu wa cbca ndiye ule Mungu aliyefanya pamoja na Petro na Yakobo, akafanya na Musa, akafanya na Elia, akajifunua ndani ya Yesu. Huyu Mungu wa cbca mkamatilie vizuri na umpende, umtii, aishi kwako, na baada ya miaka tukutane katika paradiso. Mungu awabariki.